Refresh.
It's another Fresh Friday kwenye Refresh ya Wasafi TV, but before that, big shout outs to Kara Stores kwa hizi looks. Fanya kama unawafollow kupitia page yao ya Instagram @KaraStores for more info. Shuka pale kwenye bio yao, kuna contacts pale, kuna location, alafu tunakuwa tunaenda sawa. On Fresh Friday leo, it's studio session with GNAKO pale Wanene Studios, so here we go.
Kale tele tena na pepa. Tena tena na pepa. Ete vile bana pepa. Hati na jabala kwenda. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ah, chepa. Ah, chepa. Ah, chepa. Chepa. Chepa.
What's up, bro?
What's up? Aje?
Safi, what's up?
Karibu. Proper.
How are you?
Good, you?
Za masiku? You great?
Poa sana.
I say, you look good.
Aje? Oh yeah? You too.
Kama kawaida yako. Kama kawaida yako.
You too. You too. Yeah. What's up?
Vipi?
Karibu.
Hi. Wazima?
Niaje? Karibu nakuona unakimbiza.
Sijakuzidi wewe.
No, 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 you're right, man.
Yes. I say wewe you are there.
Thanks. Thanks.
Vipi lakini?
Karibu.
You good?
Yeah, man.
Can I talk here?
Yeah. No doubts.
Kwa kweli, nimeamua kuja kuvamia studio leo. You know?
Na mistari nini? Lazima unipatie mistari kadhaa.
Nikupatie mstari?
Mistari kadhaa ukiwemo humo uweze kukaa bila kutoa baadhi mbili tatu.
For real? Yeah, tajaribu kikweli.
Na since ni biti tupu hii ni biti tupu. Haijafanyiwa chochote, so
Ambao unapanga kuifanyia kitu.
yeah.
Nice, nice.
Yeah.
By the way, vipi? Za Kenya?
Shwari. Yeah, fresh sana.
How was it?
Was nice. Nice. Yeah. Sana, sana. Ilikuwa poa sana.
Ilikuwa such an experience, eh?
Yeah, was nice. Really nice.
Talk to me about it. The media tour. Ilikuwa ni media tour, si ndio?
Yeah, media tour, yes.
Yeah.
Niliamua nifanye tofauti. Niliamua nifanye tofauti, niliamua ni unajua kutanua mabawa, kutanua fan base. So ilikuwa ni wimbo mpya kabisa, unaitwa Weka, nimefanya na Fani, ni msanii mpya pia kutoka Zanzibar. Yeah, watu wanashangaga mara nyingi inakuwaje mnafanya kazi na wasanii wapya, lakini inakuwaga lazima ni kunyanyuana, unajua. Yeah, kunyanyuana, na I think nimeshafanya kazi za kutosha sasa hivi na wasanii chipukizi. So wale ambao bado hamjafanya na mimi, yeah, I think we're done.
Pole yao au? Kweli you're done.
Yeah, I think for now.
For now inabidi ufocus kwako kwanza.
Nimeshafanya nyingi. Yeah.
Yeah, which is a very good thing by the way. Kwa nini msanii from Zanzibar alafu media tour ikawa Kenya?
Kenya kwa sababu nilikuwa nataka ku experience fan base yangu nyingine.
It was your first time kwa media tour yani?
No, it's not my first time. Nimeshaenda ya media tour, no, ilikuwa kama mara ya tatu, lakini hii ya sasa hivi imekuwa kubwa sana.
Ah, yeah.
Yeah, imekuwa kubwa. Nimefanya media nani kwenye media house nyingi, printouts zilikuwa pia kibao. So I think hii itakuwa ndo kubwa ya kwanza kuifanya.
Nilivyoona ile nini media tour Kenya, then I was like, I don't know utakuwa na kwenye wakati gani, kwa sababu it's like right now unajua Kenya kuna kama kampeni za kupromote sana muziki wa Kenya and
By the way, yes. Nilivyofika ndo nikakuta ile kampeni sasa imepeak.
iko ya moto.
Yaani kampeni ni ya moto, hata kuna baadhi ya interviews wanakuwa wanaogopa, yani kama da itakuwaje. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba wakati mimi pia naenda kufanya media tour tayari Jux alikuwa naye alikuwa ameenda kufanya media tour, Ewe ilikuwa kule, Nandy alikuwa ametoka pia kule.
Yeah.
So nafikiri wanachoshindwa kufahamu ama nafikiri ambacho labda watu wanashindwa kukielewa ni kwamba kuna kipindi na kipindi. Kuna kipindi mziki wa Uganda unaweza kuwa unafanya vizuri, kuna kipindi mziki wa Kenya unaweza kuwa unafanya vizuri, na kuna kipindi mziki wa Tanzania ambao ndo sasa unafanya vizuri. Japokuwa sisi tumekaa tunafanya vizuri kwa East Africa kwa muda mrefu sasa hivi. Utakumbuka kipindi cha nyuma Kina Jua Kali, kina Nameless, you see?
Kipindi cha nyuma actually Kenyan music ili take over.
Umeona, walikuwa wanakuja kufanya show, na unajua show ambazo wasanii wa Kenya ama wa nje wanaokuja wakija kufanya Bongo, unajua sio zile show zinakuwa za labda club ama nini, zinakuwa ni show kubwa, na show kubwa that means kwamba msanii amelipwa vizuri.
Kubwa, yes.
So huu ni muda wa muziki wa kibongo kufanya vizuri. So yeah, by the way ni East Africa na tuna compete na mataifa mengine makubwa kama labda tuseme Nigeria, South Africa, ambao pia wanafanya vizuri kwenye nchi zetu.
Yes.
Sasa I think pia wanafanya vizuri kwa sababu kwanza wametutangulia, lakini pia wako wengi. Sasa sisi I think tukiungana kama East Africa tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Yeah, wako wengi. Tuweze kufanya kitu kizuri.
Yes.
Tell me, tuzungumzie your music. You've been doing great.
Thanks.
I say, kuna watu nikikaa nao kama wawili au hata zaidi ya wawili, wawili watatu.
Thanks.
Nishai kukaa nao na wakawa wanasema kwamba kati ya msanii ambaye ana best chorus ni GNAKO. Yaani kwenye ngoma yako ukimweka.
I don't know why wanasema I don't know why mimi watu wanasemaga mimi naimba na chorus kali, lakini I think hawajawahi kufuatilia verse zangu pia.
Not Oh yeah.
I think mi pia nina verse kali vile vile.
Kwenye mziki wako, kwenye ukiwa unafanya mziki wako kama mziki wako, ambao haujamshirikisha mtu, haujashirikishwa,
Nikishirikishwa pia naua sana.
of course uko vizuri, na ukishirikishwa pia huaga una sifa sana, unajua, which is a good thing.
Yeah.
Yeah, talk to me kuhusu plan za muziki wako, this mwaka mpya huu sasa 2019.
Yeah. Niliachia kazi ya kwanza I think mwaka huu ilikuwa ni ya Rich Mavoko na pamoja na Aslay, inaitwa Eda, and then ya pili ndo hii nimefanya Weka. Na plan nafikiri nitakuwa na EP kabla ya mwezi wa 5 ambayo itakuwa ni Club Bangers tupo. Itakuwa nyimbo za ambazo yani ukisikia unatingisha kichwa right away, au EPS.
So this year tutarajia EP yako. Okay.
Anytime before May nitakuwa nimeshaitoa.
Okay.
Yeah, so that's the plan.
Ambayo ndani itakuwa na Club Bangers.
Club Bangers tupo. Club Bangers tupo. Na hiyo
Ngoma ngapi?
kama 5 hivi.
Okay.
Yeah, na hiyo ni kwa sababu naona wa Nigeria wanapata nafasi kubwa sana kwenye clubs. Ukiingia unakuta playlist ya kibongo kwa nyimbo chache sana.
Yeah.
Yeah. Na nafikiri sio kosa la ma DJ, nafikiri kwa sababu labda hawana wingi wa nyimbo zetu za ambazo zinarusha. So that's my plan.
Okay, kwenye hiyo point uliongea, I have a question ya kukuuliza. Tulikuwa tunaongelea muziki wa West Africa, then tukaongelea pia muziki wa West vile wa Nigeria sasa hivi inaonekana kama muziki wao ndo upo juu, barani Afrika. Wewe unachukuliaje the fact kwamba sasa hivi inaonekana kama Western music ime take over, hata unakuta wasanii pia wa East, wasanii wa South, wasanii wa Central, wote watafanya mziki ambayo ina tone hiyo hiyo? To your side, how unaizungumziaje? Do you think it's right?
I think kwa sisi naweza nikajiongelea sisi zaidi. Kwa sisi I think sisi tunahitaji kuwa na sound yetu kwa sababu tuna miziki mingi, yani kuna vitu vingi ambavyo viko Bongo in terms of sound, yani ambavyo tunaweza tukacheza navyo tukatoka na sound yetu. Umeona? Kwa nchi nyingine, kwa sababu kama ukisikia sound za West unajua hii ni sound ya Kinigeria na sehemu nyingine ambazo ziko karibu.
Yeah.
Ukisikia sound ya Kisouth unaielewa kabisa ni sound ya Kisouth. I think kwa sisi East Africa ama kwa sisi wa Tanzania, tukiwa na kitu chetu kingine cha tofauti kidogo ambacho lazima tukubali kwamba kitachukua muda, ambacho ni kitu ambacho watu wengi hawawezi kukubaliana nacho, na vile vile kinakuwa kigumu in terms of biashara, kwa sababu wakati wewe unajipanga kutengeneza sound, watu wengine tayari wana hiyo sound wanapiga hela. Umeona? Kwa hivyo wakati mwingine kinakuwa kitu kigumu pia kwa wasanii, inabidi wafuate kitu ambacho kiko kwenye trend.
Yes.
Lakini kama tunataka kufanya kitu ambacho yeah, ikija kwenye upande wa kibiashara, lakini kama tunataka kufanya kitu ambacho ni endelevu na kitu ambacho I mean kitaleta tofauti kama tunavyoona utofauti kwenye mataifa mengine, lazima tukubali tuchukue muda wetu kutengeneza kitu ambacho kitamudu kwa muda mrefu, yeah.
Especially ikija kwenye upande wa kibiashara. Our own sound. Yeah.
Ambacho I think inabidi kuna watu wao wamejitoa kwa ajili ya hiyo ya kufanya kitu kama hicho, ambapo I think kama Kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tuna sound, ukisikiza sound unajua kabisa ni sound hii, ni sound hii, ni Bongo Flava.
Yeah.
Unaona? Sasa hivi kidogo watu wana focus kidogo kwenye hela.
Exactly. Watu sasa hivi kidogo everybody sounds like a Nigerian.
Yeah, lakini inaboa lakini.
You think so?
Yeah,
Somehow inaboa.
somehow inakuwa inaboa, yani inakuwa inaboa.
Kila mtu akisound the same. We need something different.
Kila mtu akisound, yeah. Kwa mfano mimi wimbo wangu wa OG ni wimbo ambao nilikuwa najua yani binafsi utafanya mapinduzi makubwa. Japokuwa umefanya vizuri lakini hujafanya vizuri kama vile ambavyo nilikuwa najua. Ama wimbo kwa mfano wa Weusi wa Mdundiko. Umeona? Ulileta maneno kibao, watu wanafanya mdundiko, lakini that's our sound. Yaani hiyo ndio sound yetu. Umesikia watu wamerap lakini wamerap kwenye beat ambayo unaisikia kabisa sound ya Kitanzania.
Una huruma hata kidogo, umeumbiwa ubaya mama, unanongwa hivyo. Najikaza jikaza, yani kamba shingoni, penzi kopa kutoka hilo. Basi tena pressure ilishuka ikapanda, leo tena shida ni mbuno mapesa, wesema mbona ushanchukwa mateka mapema. Maumivu ya mapenzi wenipe discount, mageuka kidume wewe in this house, bonyeza kitufe mama ni log out, moyo umeupa konde ni big punch, usije kushangaa nimefunga kitanda.
Refresh.
I know ni moja kati ya plan zako kuachia album, as an artist.
Yeah.
Wanasemaga album ni heshima kwa msanii.
Yeah.
Yeah, hata nje Marekani tunaona ukienda huulizwi una ngoma ngapi, unaulizwa una album ngapi. You know, shai kusikia mtu anaongea hivyo. Ni kitu gani ambacho unazingatia kwenye kabla haujaachia, labda kabla hujaachia album yako?
Kwanza lazima iwe kwenye mlengo ambao nautaka, yani
But also on top of that pia, labda story behind.
Kwa mfano kwenye EP sio kitu ambacho kinakuwa kina consider sana vitu vingi kama album. Unajua album, to me album ni kama vile unavyofungua chapter za kitabu kwa uelewa wangu mimi. Unaposikia mtu ametoa album anakuwa ana kitu anataka kukuambia. Ndio maana unaona mtu akisema anatoa album watu wanakuwa excited kwa sababu wanajua kuna vitu watasikia.
Okay.
Mostly kama kwa mfano ukisikia album kwa mfano za mtu kama J. Cole ama Kendrick Lamar ama Wale, utasikia ni hiyo album kuna kitu naambiwa, yani utasikia album ni vitu ambavyo kuna kitu, yani kunakuwa kuna message behind it. Ni kama vile unafungua chapter ya kitabu, so ukifungua unataka kuona hii inakuwa inaendeleaje baada ya hii kuisha. So hiyo ndio tafsiri yangu ya album. So mimi nikija na album kama ni ya mapenzi, nitakuja na story ambayo utaona kuna sehemu hii story inaenda mpaka inaishia. So nikitoa album nitazingatia hivyo vitu na nitapenda hivyo vitu nivifanye kwenye album yangu. EP ni, unajua EP ni kitu fulani ambacho kinakuwepo tu kama unaelewa, sio kitu ambacho yani kinakuwa kina vitu vingi, unaelewa? Yeah.
Do you notice ukiwa unatengeneza hit?
It's hard.
It's hard.
Lakini nikiwa studio kama kuna watu nita notice wakati nimeshamaliza leo kutengeneza wimbo ama nimefika somewhere nikiwa natengeneza wimbo, wakati mwingine inakuwa kama 70% ya hits waga zinafanya vizuri studio kwanza.
Hebu niambie ni labda
Yaani studio mkiwa mna jam na hiyo ngoma, hiyo ngoma inaenda kufanya vizuri pia mtaani. Lakini wakati mwingine unaweza kuwa na watu studio ambao wamekuzoea maybe, so kazi inabidi itoke nje wasikie watu wengine.
Nitolee mfano labda ngoma gani ambayo labda ulikuwa unaichukulia poa tu afu ikaenda ika blow up.
Arosto.
For real.
Yeah, Arosto.
Hey.
Yani tulirekodi, baada ya kurekodi tukawa nayo tu kwenye gari tunasikiliza. Like you know, inakuwa tu kwenye iko kwenye wimbo fulani uko kwenye playlist.
Like it's nothing.
Yeah, mpaka hapo ambapo si ilikuwaje, I don't remember exactly, lakini ilijikuta tu imeshafika kwenye redio. And then ikaja kwenye swala la video, video ikaleta mkanganyiko kidogo, so watu wakazidi kuifuatilia zaidi.
Oh yeah?
So hapo ndio nafikiri ikafanya vizuri.
Original remix.
Original remix.
Original remix, si ndio?
Yeah.
Ambayo alifanya Vector.
How did you know that?
This is Aaliyah.
Ah.
I'm kidding. But anyways, nakufuatilia. So ulifanya na Vector original remix, yeah?
Yeah.
Ambayo haikuweza tena kutoka kutokana na your timetables kupishana na nini na hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haujafikiria hata probably just uiachie tu YouTube, iwepo tu.
Okay, that's hiyo ni idea ambayo umenipa sasa hivi. Yeah, labda naweza kufanya hivyo.
Because kwa msanii kama yule ni msanii ambaye ni mkubwa, ana fan base yake, and you have your fan base. I kind of feel like inaweza ika.
Okay. Yeah, umenipa idea. Sikuwahi kufikiria hivyo before. Lakini yeah.
If I was an artist, my favorite artist angekuwa GNAKO.
Oh yeah?
Yeah, if I was an artist. Exactly. Wewe ni artist. Who is your favorite artist?
Wapi Bongo ama?
Bongo.
Bongo. Me.
Yeah. Come on. Aside from you. Yeah, tunajua wewe.
Me, yani like, kwa sababu yani sina yule msanii kusema Bongo nayempenda yani moja kwa moja, like kwa sababu nakuwa na vitu vingi navipenda kutoka kwa wasanii wengi mbalimbali. Yani naweza leo Mr Blue akatoa kazi kali nikaikubali, kesho akatoa kazi ambayo sitaikubali sana. Ben Pol anaweza akatoa kazi ambayo nikaikubali, Jux anaweza akatoa nyingine kaje unaelewa?
Lakini come on. Kuna yule mmoja ambaye you always like, yuko very good.
Labda na nini tofauti, yani mimi naichukulia tofauti, lakini mimi kuna kazi yani jinsi nilivyo ni kwamba kuna time msanii anatoa kazi kali nasema du, hatari.
Okay, so what you're trying to say ni kwamba haupendi an artist. Unampenda msanii kutokana na kazi yake.
Yes, kutokana na kitu ambacho anakifanya at the time.
Kama at a time right now nani?
Yeah. Okay. Rayvanny,
Rayvanny.
Mbosso, Mario,
Okay.
okay, Mr Blue. Yeah, nikitaja weusi watasema, wanasema weusi si yeah.
Family.
Yeah, lakini yeah, so Jux, Jux pia atasema mshikaji wake yule.
Weusi si ndo wewe.
Lakini mi I think na nishai kuandikaga kwenye Instagram. I think Mario, Mbosso, Lavalava wanafanya vizuri sana in terms of Bongo Flava na hiyo sound yetu sasa ambayo mimi naisema, especially kama labda kama Mbosso hivi ama Aslay ama Mario, yani wana kitu fulani ambacho ukisikia unasikia ile Bongo Flava ile.
Yeah. Hivi kuna siku tunaweza tukakaa alafu tusimsikie tena GNAKO kwenye muziki, labda tukamwona kwenye sehemu nyingine?
Ami nitakuwepo tu, nitakuwepo around, yani hata nikiwa nimepunguza kuingia studio, lakini nitakuwepo around kwenye muziki.
You are here to stay.
Yeah, I'm here. Niko hapa, yani I don't see myself sehemu nyingine yoyote tofauti na muziki. Yani nitakuwepo around hapo hapo.
I want to know, ilianza Nuru the business alafu ikaja the song.
Yeah. Yeah, no, wimbo yani ilikuwa kama ni coincidence. Wimbo tayari ulikuwepo. Yani wimbo ulikuwepo. And then ile wazo la biashara sasa ndo likaja. Kwa hivyo lilivyokuja tukaona tui combine kama wimbo ambao utaenda kuuza product. Yeah. Na ndio maana ukisikia wimbo unasikia kama wimbo ambao una relate na kitu fulani.
Yeah. Unafagilia kiasi gani utimu?
Team like which
Utimu. Labda team sijui nani, team nani, team nani.
mimi sifagilii. It's good kuwa na fan base, lakini mambo ya utimu yani like this time around naona inakuwa kama yani too much, yani anakuwa anavuka mipaka, inakuwa inaboa, watu wanatukanana nini, so pale ndio inapoboa zaidi.
Inakuwa inaboa.
Kuwa na timu yako ya watu ambao yes wana support mambo yako na nini na nini sio mbaya, lakini timu zinapofika kutukanana na nini, hapo ndio inakuwa mbaya.
Yeah.
Yeah, watu wanavunjiana heshima.
Kuna point moja uliongea kwamba inakukata sana ukiona wasanii wenzako wakiwa wanafanya vitu ambavyo sio sawa, wakiwa wanaenda opposite mitandaoni, unakuta watu wanapost vitu ambavyo havitakiwi, vitu mambo ya ajabu ajabu tu yanaendelea mitandaoni, then afterwards wanakuwa mstari wa mbele sana kwenye taka kujisafisha. You understand? Talk to me about it.
Unajua, yani mpaka tulipofikia hapa, ina maana kuna vitu vingi vimefanyika mpaka muziki umefika hapa. And then tunahitaji tena vitu vingi zaidi kuweza kufikisha muziki mbele, kwa sababu mpaka umefika hapa ina maana imeshakuwa ni biashara kubwa. Sasa ni biashara endelevu, lakini sasa inapotokea watu wanataka kuharibu sasa mwelekeo wa biashara, ina maana kuna kitu kinapungua kwenye industry, kuna ajira zitapungua, kuna vitu vitakuwa vinapotea, tutapoteza mashabiki, and then unajua mpaka wazazi wetu saizi wako kwenye mitandao, unaelewa? Wadogo zetu wapo kwenye mitandao, watoto zetu wako kwenye mitandao. So sisi kama wasanii lazima tuwe ni watu ambao tunaviangalia hivyo vitu katika jicho lingine. Yaani wakati unafanya mauchafu yako, wakati unafanya maupumbavu yako, ujue kabisa kwamba kuna watoto mle kwenye mitandao sasa hivi, kuna wadogo zako vile vile, kuna hata kama sio mzazi wako, lakini kuna wazazi wapo mle kwenye mitandao. So
Lakini pia on top of that I feel like ulimwengu, dunia inazidi kwenda mbele na teknolojia inakuwa.
yeah.
I feel like mitandao itakaa kwa muda mrefu, na vitu vikishakuwa mitandaoni ni ngumu sana kuvifuta.
Sana. Havitoki.
You understand?
Havitoki. Havitoki.
And probably mtu labda unaweza ukawa huna mtoto so you care less, au huna labda important people ambao unawajali na wao. Unajua ukiwa unafanya vitu unafikiria pia na watu wengine ambao wanakuzunguka. Probably unaweza ukawa usionavyo, lakini to the near future labda unaweza ukapata mtoto, ukawa na mtoto na wewe, au ukawa na nini. I don't think kama itakuwa ni jambo zuri kwa yule mtoto kukua na kumwona baba yake au mama yake.
Haipendezi, haipendezi, na utatumia energy kubwa sana kujitetea kipindi hicho, kwa sababu I believe pia watoto wa kipindi hicho watakuwa na watoto ambao wako focus, ambao wanaelewa kila kitu ambacho kinafanyika. So utatumia nguvu nyingi tena zaidi kushinda ambayo umeitumia sasa hivi kuichafua.
Sijui kama na utakuwa na the same feeling. It's my opinion. It's my thoughts. Do you feel muziki wa Tanzania sasa hivi au muziki wetu value yake imeshuka?
No. No, I think tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri na tuko pazuri, na naweza kuhakikishia hiyo kwa sababu mimi nilikuwa Nairobi juzi, yani tuseme kama 2 weeks hivi. Yaani ukisema ukweli, muziki ambao unafanya vizuri ni wa Kitanzania. Yaani unaweza ukaona utofauti inapopigwa nyimbo ya kibongo na inapopigwa nyimbo nyingine tofauti.
Nitakupa sababu kwa nini nimekuuliza hilo swali. Tulikuwa, kama unavyojua tunavyokaa mtu tutaongea, tutapiga story na nini hivyo. And moja kati ya mada ambayo iliibuka ni kwamba muziki wa Tanzania sasa hivi unaonekana it's easy, like anyone could do it. Yani you don't need to know how to sing, you don't need to know how to write. As long as kwamba unataka kuwa mwanamuziki, then utaingia studio, you pay for the session, utafanya na ngoma itatoka, you know?
I think kwa watu ambao wanafahamu muziki wanajua nani anafanya nini na nani anafanya nini, nani anafanya muziki mzuri na nani amekuja hapa kama mzugaji. So still bado mimi nitakwambia kwamba wanamuziki watabaki kuwa wanamuziki na wazugaji watabaki kuwa wazugaji.
Wazugaji.
Unaelewa? Haijalishi kwamba wewe unaenda kutoa hela kiasi gani kwenye redio ili wimbo wako upigwe. Wanaosikiliza ndo watakuwa wanajaji siku zote. Unaelewa? Muziki mbaya ni muziki mbaya.
Exactly.
Muziki mzuri ni muziki mzuri.
If you know, you know.
If you know, you know. Na mi naona kwa wanamuziki ambao wanafanya vizuri, wanaendelea kufanya vizuri kwa sababu ukijaribu kuangalia mwendelezo wa sema labda kwenye music video kwa wanamuziki, lakini nazungumzia wanafanya vizuri kwa sababu kuna wanamuziki wengine ambao wanafanya vibaya, wanaimba vibaya, lakini wana hela za kufanya video na wana hela za kuhonga kwenye ma TV station.
Na ma session ya studio and everything.
Yeah, na ma station ya studio, unaelewa?
Yeah.
Wanaofanya vizuri na wanamuziki ambao mimi nawafahamu wanaimba vizuri na wanajitahidi kutengeneza video nzuri, wanajitahidi kujitanua zaidi kwenye nje ya mipaka, so that means kwamba muziki wetu utaendelea kufanya vizuri.
Kiukweli ni kitu ambacho kinasumbua sana na binafsi yangu mimi sikiungi mkono kwa sababu I feel like kama sometimes msanii, wanamuziki ambao wanajua wanakuwa hawapati nafasi kama ya mwanamuziki ambaye yuko pale mzugaji.
Yeah, lakini mi nani yangu, rai yangu mimi bado itabaki tu kwa media, unaelewa? Kwa sababu hao watu wanapata nafasi wapi? Ni kwenye media.
Exactly.
Kwenye media ndio sehemu ambapo msanii ataenda, atafanywa interview, atajizungumzia, atafanywa nini, nyimbo itapigwa, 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 unaelewa? So watu wanakuwa wanaisikiliza na kuisikiliza mpaka watu wanaona huyu ni msanii nini huyu, unaelewa? Kwa sababu ya mambo ya rushwa na vitu kama hivyo. So bado media bado zina nafasi kubwa zaidi ya kusababisha mziki wetu uwe mzuri ama kuubomoa. Kala tena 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 e ba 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 e ba ba. Whoa! Woo! Hiyo inaenda na ile dance yako hiyo. Hapo anafanyaje? Ndatunga ya kwangu mimi bwana.
Wapolo, how do you guys? Hey!
Hey! OG one. Apollo.
Refresh.
And that's it for today on Refresh. Thank you so much for your time. Make sure tunakutana tena Monday to Friday saa 12:30 jioni. Refresh on Wasafi TV. My name is Leah and keep watching Wasafi TV.